Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwaoni watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuja hemani mwa Bwana, mnahitaji kuwa huru sana, kwa sababu kama kuna matokeo ambayo nyumbani mmekwaruzana nini hapa na pale na mzee na mama na watoto, lakini ukifika hapa ni sehemu yenye furaha, yenye furaha, yenye kusahau shida zote zilizoko nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama alivyosema kiongozi wangu, lakini pia na mchungaji wangu, kesho na kesho kutwa tunakuta huyo ndo mchungaji wangu tena kule nako abudu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunatambua kazi zao. Kwa nini? Kwa sababu wameapa popote wako tayari kutumika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mchungaji wa wote, usiseme ni mchungaji wa kwako tu. Bwana asifiwe. Lakini ninapenda kuwasalimia kupitia jina la Yesu. Na leo ni siku ya Pentekoste. Hiyo nitakupa tu wewe uende usome Matendo ya Mitume 2 ule mstari wa kwanza ukifika mpaka wa 4, kuna vitu takumeelewa ili kwamba tusipoteane sana. Bwana asifiwe. Maana nafahamu itifaki, lakini somo tutakaloenda nalo kwa siku ya leo, kwa sababu yote inahusu Pentekoste, lakini kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Uliye na biki unaweza kaandika zaka na malimbuko na kazi yake kwa mtoaji kibibilia. Zaka na malimbuko na kazi yake kwa mtoaji kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukafundisha tukaenda mbali, lakini kukawa kuna kitu ambacho ukikipata hicho ambacho kiko kwenye habari ya Roho Mtakatifu, ukikipata kitakufundisha namna unaweza kutoa zaka. Huyo Roho Mtakatifu anaweza kufundisha ili uweze kutoa malimbuko, kwa sababu lengo la Mungu kwa mwanadamu, lengo la Mungu kwa Mkristo, lengo la Mungu kwa anayekuja kanisani, lengo la Mungu kwa mwana wa Mungu ni kuona ukisonga mbele. Bwana asifiwe. Si tu ukisonga mbele kwamba labda unapiga kwenda mbele, lakini ukisonga mbele kwenye habari ya uchumi, ukisonga mbele kwenye habari ya uchumi, lakini pia kwenye habari ya afya. Afya yako ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hivi vitu ambavyo ni viwili kati ya malimbuko na fungu la kumi. Ni kitu ambacho usipokifahamu unaweza ukabaki tu hivyo hivyo, alafu ukaona hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu viwili tu ambavyo hata wengine wameweka utaratibu wa kuweka hata namna ambavyo ya kutoa, namna ambavyo wanakuletea kusogezea zile bahasha zao. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Mwingine ndani yako tawaza kwamba hawa watu wanataka uchumi, lakini mimi nataka nikufundishe kibibilia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu anataka kwa mwana wa Mungu ili aweze kusonga mbele kiuchumi, ili aweze kusonga mbele kiafya, ili aweze kusonga mbele, ni lazima utafute matokeo ya kile ambacho unaweza kusonga mbele Kwa lipi? Okay. Wiki ya Pentekoste kila mmoja anatamani kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu asikupanulie matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata, kile ambacho ni haki yako kwa uliye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni hasara, ikawa hakuna unachokifanya, kwa sababu ndani yako toka wamesema wewe ni Moraviani, toka wamesema wewe ni Mkristo, hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu hujajua habari ya kutoa fungu la kumi ambayo ni zaka, lakini pia na malimbuko. Biblia inasema nini? Lazima ufahamu kama mwana wa Mungu au kama Mkristo. Bwana asifiwe. Maana kuna tofauti kati ya mwana wa Mungu na kuna tofauti kati ya Mkristo. Yeyote anaweza kujiita mimi ni Mkristo, lakini sio mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu amesema chagueni hivi leo nani utakaye mtumikia. Bwana asifiwe. Ndio maana kati ya sentensi ngumu ambayo inakuja kwa uliye mwana wa Mungu au ambaye unatambua kwamba wewe ni Mkristo, wewe unasali. Okay, kama unasali tu, okay, tuone kuna kitu gani ambacho ndani yako kinaendelea. Unakuta hakuna. Mwingine hawezi kuelewa. Waebrania 10 ule mstari wa 38. Waebrania 10 ule mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Neno la Mungu linasema, Waebrania 10 ule mstari wa 38 inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina amani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho Mungu anataka kwa mwanadamu, kati ya kitu ambacho Mungu anataka kwako wewe, wewe unayenisikiliza, wewe ambaye unanitazama hapa, ni kwamba anachotaka kwake Mungu ni kwamba anataka matokeo ya kile ambacho unamwamini kiwango cha 100%. Kama huwezi kumwamini, ni kwamba ndani yako unajishangaa, una jina la kuwa hai, lakini ndani yako hakuna kinachoendelea. Mwingine hawezi kuelewa. Magonjwa anashinda kwako, uchumi unakuwa maskini, ndo huelewi hata nani, lakini uko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni rahisi sana kusisitizana namna ambavyo kwamba tunahitaji michango, tunahitaji hiki ufanye hiki, hiki tufanye hiki, lakini kwenye habari ya kusisitizana kiroho ni kwamba ukikaa ndani yako unakuwa huelewi ambacho upo mahali hapa, unahitaji kufikiri wewe ni nani. Umefikiri, umepanga, unatakiwa uende Tanga kwenda kuhubiri kwa njia ya nyimbo au kwa njia ya kuhubiri kama anavyosimama hapa. Ghafla huna hela. Kama hajatokea mtu wa kudhamini, huendi. Kama mchungaji ukaenda kwa mzee wa kanisa na mzee wa kanisa akapeleka kwenye baraza, baraza wakasema vitu vimejaa, ni kwamba husafiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ucheki hivi vitu. Fungu la kumi ambayo ni zaka, kazi yake. Usipojua hiki kitu unaweza ukaona kama ni kama kuna matokeo ambayo hivi, kwa nini niko hivi, hivi kwa nini niko hivi, lakini vyote viko kwenye matokeo kibibilia, vipo kwenye neno. Kama ndani yako unataka kitu ambacho kikupe matokeo mazuri, neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Anasema naye akisitasita, Mungu anasema roho yangu haina amani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefika kanisani, unataka uende kanisani. Mwingine anataka mzee wa kanisa muone, mwingine anataka mchungaji amuone, mwingine anataka tu yani kwamba aonekane kwamba yupo. Lakini unahitaji, kuna faida zako ambazo ukikaa kwenye mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ni kwamba ndani yako hata ukiwa nyumbani, yeye Roho Mtakatifu atakuamsha ili uweze ukatimize kila ambacho unahitaji kuja ibadani. Bwana asifiwe. Kazi ya zaka, Malaki 3 ule mstari wa 10. Malaki 3 ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana asifiwe. Hayo sio maneno ya Mwaigaga, hayo sio maneno ya Ebeneza, ni maneno ya Mungu ambayo yanajithibitisha kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote ambaye utaamua kwamba baraka za Mungu ziwe juu yako, anasema zitamiminika mpaka hata la. Kwa nini? Zitakuwa zimepitiliza kwenye kiwango cha kile unachotaka baraka. Lakini siri yake iko kwenye zaka, siri yake iko kwenye fungu la 10. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kujua hiki kitu, ni kwamba utaishi hapa duniani kama mtumwa, kwa sababu ndani yako hujui ambacho kinachoendelea, kwa sababu ndani yako Mungu ametengeneza tension kwako. Chagueni. Kama huwezi kutoa zaka, ni kwamba uwe na uhakika baraka za Mungu anazozisema, ambazo anasema zitamiminika mpaka pa kuweka patakuwa hapatoshi, haziwezi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cheki, kama haziwezi kuwepo, ni masumbufu yako mwanadamu kuona ni kama wewe husali, ni kama wewe huendi ibadani, ni kama wewe, ni kama matokeo yako ni kama hayaendi sawa. Kwa nini? Kwa sababu tatizo lake liko kwenye fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama liko kwenye fungu la 10, uwe na uhakika kinachotokea ni malalamiko na kuanza kurudi kanisani na kusema michango imezidi, michango imezidi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndani yako hii imesema mwenye haki wangu, haijasema wenye haki wangu. Amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kama huwezi kutoa fungu la 10 ambalo ni mapato yako ambayo umepata faida, utoe 10%. Ndiyo fungu la 10 linalosomeka kibibilia. Kama umepata 10,000 alafu ukaenda ukatoa 700, ni sifuri. Ulichokifanya umetoa shukrani, hujatoa fungu la 10. Mwingine anielewe. Unaweza ukapata faida 100,000 alafu ambayo fungu la 10 lile ni sheria, lakini shukrani na mambo mengine ya kumshukuru Mungu, hayo ni wewe Roho Mtakatifu ambaye anatujaza leo, ndiye ambaye anakupa matokeo ya kusema hiki kitu kiwe hivi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kimebeba matokeo. Ndani yake kwenye fungu la 10 kimebeba maisha ya mtu. Fungu la 10 imebeba mawazo. Fungu la 10 imebeba ongezeko. Fungu la 10 imebeba kitu ambacho kinahitaji kuongezeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kama ulikuwa unauza mandazi alafu ukaanza kutoa fungu la kumi, Mungu atakupa mawazo ambayo yatakufanya ufungue duka, ambayo yatakufanya ufungue store, uanze, lakini kama hutoi fungu la kumi, ni kwamba hayo mawazo umeyapoteza. Kitu ni kimoja tu, kwa sababu hutoi fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hasara kubwa kama huwezi kutoa fungu la kumi alafu unasema ni Mkristo. Ni sawa, ni Mkristo, lakini kuna vitu vya Mungu ambavyo hutapata kwa sababu venyewe, hili neno halijipingi, hili neno ni automatic, hili ni neno ni sawa, hili neno linaleta matokeo ya kile lilichoandika. Ndani yake inatafuta mtu kuamini na mtu kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaona ni kawaida, unajua Mungu yuko hivi. Yaani ukimwona Mungu wa kawaida na wewe anakuweka wa kawaida. Bwana asifiwe. Ukimwona Mungu namna ambavyo unavyomuona ndivyo na yeye anaweka vile unavyoona. Lakini kama hebu kacheki nakupa hiyo tension au nakupa hilo swali ambalo unaweza ukauliza na ukatazama watu jinsi ambavyo walivyo, ile kwamba saa nyingine unaona ni kama uko vizuri, haimaanishi kwamba uko vizuri, ni kwamba ungekuwa vizuri zaidi, kwa sababu hutoi fungu la kumi ambalo liko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna raha sana ndani ya kukaa kwa Mungu alafu ukawa unatoa fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi linakuongezea mawazo, fungu la kumi linakuongezea matokeo, fungu la kumi linakupa kile ambacho unahitaji kukipata ambacho kiongezeke kwako. Lakini kama huwezi kutoa fungu la kumi, ni kwamba ndani yako usishangae mazingira jinsi ambavyo yalivyo. Unajishangaa, unasema mbona mimi niko vile vile tu, mimi niko. Hebu pigeni hesabu ambaye wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, pigeni hesabu ya kwako kwamba hiyo biashara, hiyo kazi unayofanya, kwa nini imesimama? Una miaka 10 unafanya kazi hiyo hiyo, hakiona kinachoendelea. Ni kwamba ndani yako upungufu wake uko kwenye fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upungufu uko kwenye fungu la kumi, unahitaji kucheki. Maana yake nini? Maana neno linasema nitawamwagieni baraka hata isiwepo sehemu ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu unaomba milioni 2, Mungu anakupa milioni 6. Mwingine aelewe. Unaenda kwa Mungu unasema, Mungu ninaomba 500,000, alafu Mungu anakupa 1,200,000. Ni kwamba kuna kitu ambacho kinaongezeka pale ambacho huwezi kudhania, lakini ghafla unajishangaa unaishi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu atakupa matokeo ya kile ambacho kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unahitaji kujua na unahitaji kufahamu kama Mkristo, unahitaji kufahamu. Unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya hiki ambacho tunachokisema. Bwana asifiwe. Cheki Mithali 3 ule mstari wa 9. Mithali 3 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi sana wengi kujua maana yake nini juu ya malimbuko. Malimbuko kwa sababu mtoto wa kwanza unahitaji kumtolea malimbuko. Ukimtolea mtoto wa kwanza malimbuko, ina maana unaachilia ulinzi kwa watoto wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usipotoa malimbuko kwenye mazao yako, Usipotoa malimbuko kwenye kazi yako, usipotoa malimbuko kwenye utumishi wako, ni kwamba cheki unachokutana nacho kiko kwenye Malaki 3 ule mstari wa 11. Malaki 3 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala muharibu mzao wa ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama ndani yako huwezi kutoa malimbuko, ni kwamba kati ya kitu utakachokutana nacho kwa watoto wako, atazuia yule mtu anayekuja kuleta shida kwenye mazao yako. Yeye Mungu atamzuia yule anayetaka kuja kukuzuru hata watoto wako, yule anayetakiwa kuja kuzuru. Kwa hiyo kwa ajili ya malimbuko ni kwamba yeye anasema mheshimu Bwana kwa malimbuko yako. Kama huwezi kutoa malimbuko, ni kwamba ulinzi kwako haupo. Mwingine haelewi. Ayubu alikuwa duniani, alafu Mungu Ayubu alimwendea, shetani alimwendea Mungu mbinguni, akamwambia huyu jamaa anabarikiwa, ndio maana anajivuna, ndio maana hawezi kunani, hawezi, haeleweki, yani mazingira yake haeleweki kwa sababu umembariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Cheki kilichotokea kwa Ayubu ni kwamba Mungu akamwambia hakuna shida, mimi namfahamu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anavyofanya, anafanya hivi, wewe hujatoa fungu la kumi, alafu anaenda kwa Mungu, anaenda kumwambia Mungu, huyu kwenye sheria yako ambayo ni neno la Mungu umesema, ambaye hajatoa fungu la kumi lazima pukutishwe vitu vyote. Kwa maana hii kwamba baraka zile ambazo unatakiwa kumpa, kwa kinyume cha baraka ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume cha baraka ni laana. Kwa hiyo anaenda kwamba sasa huyu hatakiwi kubarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hatoi fungu la kumi. Huyu hatakiwi kubarikiwa kwa sababu hajatoa malimbuko. Kwa hiyo hujatoa malimbuko ambayo saa nyingine ni mara moja kwa mwaka, saa nyingine vyovyote ambavyo itakavyokuwa Roho Mtakatifu ndio kile ambacho unahitaji kutembea nacho. Kwa hiyo huna, unaenda kwa kupapasa na kwa kukisia, lakini kama huna ulinzi ni kwamba kwa sababu malimbuko kazi yake ni kulinda. Kwa hiyo kama hujatoa malimbuko ni kwamba uwe na uhakika okay, huna gunia 10, utajishangaa gunia 10 ungu ukianika haupo. Kwa nini? Hakuna. Umemwondoa huyu ambaye yuko kwenye Malaki 10 ule mstari wa Malaki 3 ule mstari wa 11, anasema nitamkemea yule alaye. Kwa hiyo kama hawezi kumkemea, kama anasema nitamkemea, atakiwa afilisike kwa sababu umemwahidi lakini hajafanya. Umemwahidi yuko kwenye nyumba yako pale Mbebe kwenye kanisa la Moravian lakini hatoi. Kwa hiyo anatakiwa afilisiwe. Kwa nini? Malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawaelewi sana. Iko hivi, mtoto wako wa kwanza akizaa ndani, akizaa nyumbani, okay, na wa pili naye atazaa. Kwa hiyo kama hawezi kumtolea yule mtoto wa kwanza akiharibika, ni kwamba hawa wengine wanafuata mfereji. Kwa nini? Kwa sababu ndiye anayelinda wenzie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipojua hiki kitu ni kwamba uwe na uhakika kwamba okay, kama unatoa malimbuko kwa dhati na kwa jinsi ambavyo Mungu anakujalia, ni kwamba ndani yako uwe na uhakika ndani yako ni kwamba magonjwa hayapo. Naona wengine wachawi wanajisumbua, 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 wanajisumbueje?
Mtu anahangaika anasema amroge Mwaigaga, mtu anahangaika anasema amroge Mwaigaga. Roga kwanza Yesu ndo uroge Mwaigaga. Kwa nini? Ni malimbuko ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna wachawi, hatuna, hatuna, na tunaona ni takataka na sisimizi. Kwa nini? Kwa sababu tuna uhakika na huyu ambaye nayesema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo amri iko kwenye wana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ni kwamba ndani yako hakuna kitu kinachoweza kukutoa, hakuna kitu kinachoweza kuleta shida kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana wa Mungu. Mwingine haelewi vizuri. Cheki Yohana 12 ule mstari wa 26. Yohana 12 ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa, lakini kuna kitu ambacho tukiamua kutamka, ina maana kile tunachoweza kutamka ni mamlaka ambayo ni agizo. Mwingine anasema mtumishi ikoje, mtumishi ikoje? Okay, niliokoka 2011. Amen. Kabla sijaokoka nilikuwa naumwa sana. 2011. Wakati sijaokoka nilikuwa naumwa sana. Lakini nilivyookoka, okay, magonjwa yote yakaondoka. Nikamwambia Mungu, kuanzia sasa sitakiwi kuumwa, sitakiwi kulazwa tena, hata watoto wangu, hata mke wangu, hata. Kwa nini? Kwa sababu ni mamlaka. Ni mamlaka uliye naye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa hivyo, saizi ni 2026. Hatujawahi kuona raha nzuri ukiwa kwa Mungu. Hatujawahi kuona raha ambayo inapitiliza kama ya Mungu. Kwa nini? Neno la Mungu linasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo ni heshima tu kubwa kwa Baba, ni heshima kubwa ambayo yuko tayari kuiweka kwako kama uko serious kwenye utumishi wako, kama uko serious kwenye kile ambacho Mungu anaachilia leo hii hapa Mbembe, ili Mungu aweze kukuwezesha katikati ya matokeo kile ambacho unahitaji kupata, kwa sababu ndani yako ni kwamba Mungu yuko tayari, kwa sababu Mungu sio dikteta. Mungu sio dikteta. Okay. Kumeficha sana, unasema siwezi kutoa kanisani, siwezi kutoa. Okay, cheki magonjwa yanavyokuandama. Mwingine aelewe. Okay, umejitahidi sana, unasema siwezi kutoa, lakini ukiumwa tuko tayari kuuza deki, tuko tayari kuuza TV, tuko tayari kuuza viti, tuko tayari kuuza ng'ombe, tuko tayari kuuza chochote, ishamradi tunusuru afya yako. Kwa nini kumkimbilia tu Yesu ukakaa ukawa mwana wa Mungu? Mwingine aelewe. Kuna tofauti kati ya kuwa mtu wa Mungu na kuwa mwana wa Mungu. Kuna tofauti kati ya mtoto wangu anavyodai haki kwangu na kuna tofauti kati ya mtoto wako anavyodai haki yake kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako zingatieni hivyo vitu ambavyo vitakupa matokeo ya kutembea, ambavyo vitakupa matokeo ya kila ambacho Mungu ajidhihirishe kwako. Mungu ajidhihirishe. Kusali kwako kusiwe bure, kusali kwako kusiwe bure, kusali kwako kuwe kweli unapata faida, kweli umeokoka, kweli hata wakikuona sio mbelile, wakikuona sio mbelile mbelile mbelile, waone kweli wewe ni msaada wa watu, waone wewe ni msaada wa kwaya, waone wewe ni msaada wa kanisa, waone wewe ni msaada wa chochote ambacho yule Shindwa ili unaweza kumwezesha na kumfanikisha. Okay, umekaa huko kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Kuna nini watumishi wa Mungu? Kuna nini? Unahitaji kucheki na kufahamu maana yake nini juu ya kuwa na Mungu. Maana yake nini juu ya hivyo vita ambavyo nimekuambia, malimbuko na sadaka ambayo ni ya zaka. Hivi ukifuata hivyo ni kwamba ndani yako ni kwamba utakuta kuna matokeo ambayo yanaongezeka ambayo hata wewe huamini kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari. Ndio maana kaleta hili neno. Kama ameleta hili neno, hajaleta kwa ajili ya yoyote, ameleta kwa ajili yako. Ameleta kwa ajili yako. Ameleta kwa ajili yako. Kwa hiyo kama ameleta kwa ajili yako, chukua hatua. Chukua hatua, jipeleleze kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jipeleleze kwenye maisha yako. Jipeleleze, jipeleleze. Tunaonea wachawi huruma. Tunaonea huruma wachawi. Yanakuta wanajitahidi. Wewe sasa utamloga Yesu ndio mloge Mwaigaga. Bwana asifiwe. Unarogeje? Uroge Yesu alafu ndipo karoge Mwaigaga, inakuwa kazi. Yaani shughuli. Okay, umekaa huko haya. Kama sio mwana wa Mungu, ni kwamba hizi haki hazikuhusu, hizi haki hazikuhusu. Wewe umeamua kutembea na hicho ambacho hutaki kuokoka, ni wewe. Lakini ukikaa kwenye mwana wa Mungu ni kwamba utaona matokeo ambayo ni mema ndani yako, ambayo yanakupa matokeo ndani yako ambayo hakuna anayeweza kufanya. Mwingine anasema, mtumishi sijakuelewa vizuri, ndio namaliza. Anasema mtumishi sijakuelewa vizuri. Ulikuwa mwaka mmoja 2023, 2022, wakati nimehamia sehemu. Wakaja wachawi wakasema, sasa hapa wewe miungu ikasema, yani hapa wewe umenunua hapa, umetuonea, umetuingilia. Nikasema nimewaingilia yeye, nimewaingilia yeye. Nikasema haya, sasa nawaamrisha kuanzia saa hizi. Nikamwambia kuanzia saa hizi natangaza mwaka mzima hamna mtu kufa kwenye mtaa wangu naoka. Nikamwambia hamna mtu kufa. Palikaa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hatukuzika mtu. Hatukuzika mtu. Hatukwenda kuchimba makaburini, hatukwenda. Kwa sababu sauti ya mwana wa Mungu ni sheria. Sauti ya mwana wa Mungu ni kwamba ni sheria. Haina matokeo. Ndio maana nikisema nikikwambia ukibishabisha nikikwambia utakuwa kipofu na utakuwa kipofu hapo. Maana mwingine kwa nini haamini? Kwa nini? Ndio imani yake anavyoamini. Lakini najaribu kukwambia kila ambacho usikae kashindwa, usikae kanisani kwa sababu uchawi hausaidii, wala miungu ya ukoo haikusaidii, wala mila na desturi ambazo unatembea nazo hazikusaidii. Hazikupi matokeo. Hazikupi kile ambacho unaweza ukatembea, hakiwezi kupi. Kaangalie umefanya maendeleo gani? Unapiga hesabu umefanya maendeleo gani? Tukaenda mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hakuna aliyekufa. Na nilitangaza vizuri nikamwambia kutokufa, walevi kutokufa, watakatifu kutokufa, wenye mimba kutokufa, mtaa mzima. Na ikakaa. Hofu ya nini kwako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikutaka tulionayo ni kubwa. Mamlaka tulionayo sio ya mchezo. Mamlaka tulionayo haifanyi kitu cha mchezo. Inafanya kweli katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu mtakatifu, tunakuinua Elohim Adonai. Asante kwa ajili ya ujumbe wako ambao umeachilia mahali hapa. Ninaliinua sana na kulibariki jina lako. Pokea heshima, pokea matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Sante Jehova niko ambaye Bwana wa majeshi mtakatifu. Baba, ninajidhiri kwako, nakataa kila mitandao ya adui juu yetu, haina nafasi. Ulinzi wako Baba ufunike kanisa lako, ulinzi wako Baba ufunike kila mmoja mmoja sawa sawa na neno lako ambalo limeachiliwa kwako. Kwa jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wako. Amen.
Mwamba ni